Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Kuna swali hapa umeulizwa, mtu ametuma ujumbe. Inaonekana kwamba watu wameghadhibishwa sana na hali hizi, yani hasa maneno haya ambayo ilikuwa yakijiri katika masiku ya hivi karibuni, haya maneno ya kwamba watu walikaa wakaambizana kuwa Abul Fadhili asitajwe markazi ya Pongwe kwa sababu ikitajwa ndio ametajwa Abul Fadhili na sisi taka asahaulike. Kuna baadhi ya watu huwa maneno kama haya yanawaumiza. Sasa na wao wataka kama kulipiza kisasi hivi kwamba na sisi basi tusizitaje markazi zao, yani kwa maana kwamba pia tusiwasikilize mashehe zao wala tusiwaelekeze watu kwenye marakizi zao kama wao wanavyotufanyia. Yani muundo wa swali uko namna hiyo. Sisi nataka kujibu kwamba kwa nukta mbili. Kwanza, sisi hatuna njama hizo za kutaka kumwangusha yoyote wala markazi yoyote, kwa sababu hakuna kheri katika hilo, hakuna kheri katika hilo. Kila mmoja aheshimiwe na athaminiwe kwa kadiri ya hali yake aliyonayo na kwa kadiri ya juhudi anayoitoa, maadamu yeye ni katika as-salafiyun wanaolingania katika da'wa ya salafi, apewe haki yake, wala hakuna sababu ya kumtweza fulani na fulani na fulani kwa sababu ya migogoro kama hii au mizozo kama hii. Ukijiona kwamba wewe huwezi kutaamali naye mtu katika jambo hili kwa sababu ya fitna hii na maneno haya, wewe jiepushe naye tu, ili msije mkaingiana katika maneno. Lakini usifikie hadi ya kutahadharisha moja kwa moja kwamba wale kadha, usifikie hivyo. Pamoja na kwamba tunajua kuna mambo mengi ambayo yanajiri kwa ndugu zetu, lakini tunatarajia kwamba hii fitna itatutengeneza. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe au mimi au yule, sisi sote hatuna mamlaka ya kumnyanyua fulani na kumwangusha fulani, wala hatuna uwezo huu, hata ukitoa juhudi kwa kiasi gani. Na nadhani mnaikumbuka ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ambaye Mtume swalla sallam alikuwa akimsemesha akimwambia, ya ghulam inni uallimuka bikalimatin ihfadhillaha yahfadhuk, ewe kijana mdogo Ibn Abbas, mimi nitakufundisha maneno muhimu kabisa ya kiitikadi. Muhifadhi Allah, kwa maana ihifadhi dini ya Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah, ni hifadhi dini ya Allah, utamkuta Allah yuko mbele yako. Sasa kuna maneno yanasema, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa ma katabahu Allahu laka. Jua kwamba umma lau ungekusanyika umma wote wakakaa pamoja wakajadiliana ili wakufanyie wewe manfaa, wakunufaishe wewe kwa kitu chochote kile ambacho kad katabahu Allahu laka, yani hawatakunufaisha wewe isipokuwa kile ambacho Allah ameshakuandikia. Huyu bwana tumfanye ni mtu mwenye afya njema kabisa. Wakakusanyika watu wote, madaktari, matajiri na kila kitu, ili wakufanye wewe uwe na afya njema, hawataweza. Ili wakufanye wewe una akili kweli kweli, hawataweza. Ili wakufanye wewe ni mtu mwenye elimu kubwa, hawataweza. Ili wakutukuze wakupe sharafu ya juu kabisa kuliko watu wote, hawataweza. Umma ukikusanyika ili wakunufaishe wewe kwa jambo lolote lile, hawataweza ila kwa lile ambalo Allah ameshakuandikia kwamba hili litakunufaisha. Wa in ijtama'u ala an yadhurruk bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Maneno makubwa, lakini alikuwa akimwambia kijana mdogo Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na ndio tuambiwa sote.
Lau umma pia utakusanyika juu ya kukudhuru wewe kwa jambo lolote lile, hawataweza kukudhuru ila kwa lile ambalo tayari Allah ameshaliandika dhidi yako kwamba hili litakudhuru. Kwa hiyo nyinyi wala msipate ule wasiwasi kwamba watu wasema hivi na sisi tulipize na sisi tusimame msimamo huu. Watu wasimame katika maukifu ya haki ya salafia basi. Wanaopanga njama, wanaofanya vikundi, wanaofanya hivi kwamba tuweka mkakati, hawezi kufanikiwa maadamu wanaochokifanya si cha haki. Na haya tumeyaona katika masiku yaliyopita. Nawakumbusha tu mathalan kipindi kile cha mahajawira na mizozo iliyojitokeza katikati yetu na wao, walikuwa wakipeleka maneno mengi sana ya uongo na mengine ya kweli, wanayapotosha vile wanavyotaka wao kwa Sheikh Yahya al-Hajuri, ili Hajuri atoe kauli ya kumtahadharisha huyo Abul Fadhl huko Tanzania kwamba huyo hizbi huyo msishirikiane naye. Wamehawili hivyo zaidi ya mara tano mara ngapi, wakipeleka mashtaka, lakini halikuwa kabisa jambo hili, na waliodhurika wao, bali maneno yamekuja ya maulama dhidi ya huyo Hajuri. Sasa hili ni jambo la kulitazama. Mtu unaweza ukataka kumtakia mwenzako shari, shari ile ikakurudia mwenyewe. Makhawariji wamekusudia hasa kutuua, sio kwamba mathalan fitna ishe pige bomu Abul Fadhli afe. Waliweza, pamoja na kwamba wamekufa au wamedhurika baadhi ya ndugu zetu, ni kwa sababu lile ndilo aliloiandika Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ilikuwa sio kasdi yao, sio makusudio yao yale. Makusudio yao ni Abul Fadhli afe, fitna ishe. Sasa wewe utakao ushindani na muumba wako aliyekuumba katika jambo bwana, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao ndio wanaogawa rehema ya Allah tabaraka wa taala? Watakuwagawa watu fulani mpe hiki, fulani apate hiki, fulani asipate, fulani awe hivi. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tusimameni katika usawa na uadilifu, wala tusimfanyie baghi mtu yoyote. Wewe ushaona kwamba huyu mtoto wangu kutokana na mazingira haya mimi sitaki kumpeleka hapa, au mimi sitaki asome mahali fulani, akasome mahali fulani. Hiyo ni khiari yako wewe, lakini usitie chokochoko kwa watu. Kama wa fulani wakataza, fulani watahadharisha, waache wao. Marakizi hizi maadamu zimesimama katika misingi ya sawasawa, basi Allah atazihifadhi na atazilinda na atalinda watu wake. Na sisi muda wa kuwa tumesimama katika mstari wa sawasawa, tuko katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yatupe mafunzo sisi, tuhitaji zaidi ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ila maadui ni wengi na wengine ndugu zetu hasa wasababisha matatizo baina yetu, lakini Allah atatutosha na shari zao. Kwa hiyo msilipe ubaya kwa ubaya. Hili ndio nilikuwa nataka kulisema, sijakachukuliwa maneno yangu haya niliyozungumza na wengine wakafahamu hivyo kwamba tulipize, kwa maana kwamba na sisi tuamiliana wao kama wao wanavyotuamiliana sisi. La, sisi tusimame kwenye uadilifu na ndio tutapata izza hapo. Izza itakuja hapo katika njia hii. Haya ndio ambayo ilikuwa nimeona niyabainishe katika wakati huu kutokana na istifsari hiyo ambayo imekuja. Nasallallahu ta'ala an yahfadhana من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا ومن تحت أرجلنا. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.